Biden aliwataka Wamarekani kusherehekea baada ya kipindi cha uvumilivu cha miezi 16 ya usumbufu katika janga na zaidi ya vifo 605,000. Katika maoni yake mafupi na yenye matumaini, ameshukuru nguvu ya sayansi. Virusi hivi sasa havidhibiti tena maisha yetu.
245 years ago, we declared our independence from a distant king.
Miaka 245 iliyopita tulitangaza uhuru wetu kutoka kwa mfalme.
Today, we are closer than ever to declaring our independence from a deadly virus.
Hivi sasa tuko karibu zaidi kuliko ilivyokuwa tulipotangaza uhuru kutokana na virusi vibaya vyenye kuleta maafa.
That's not to say the battle against COVID-19 is over.
Hiyo sio kusema kuwa mapambano dhidi ya COVID-19 yamekwisha.
We've got a lot more work to do.
Tuna kazi kubwa ya kufanya bado.
But just as our declaration in 1776 was not a call to action, was a call to action, not a reason for complacency or a claim of victory.
Lakini kama tulivyotoa tangazo letu mwaka 76, haikuwa wito wa kuchukua hatua, ilikuwa wito wa hatua. Na hivi leo ni hivyo hivyo.
It was a call to action. The same is true today.
Lakini Biden ameonya kuwa janga halijakwisha na kuwasihi watu kuhakikisha kwamba wanapatiwa chanjo dhidi ya COVID-19 wenyewe, kwa ajili ya wapendwa wao, kwa jamii yako na kwa nchi yako.
We all know powerful variants have emerged, like the Delta variant.
Sote tunafahamu nguvu ya virusi ambavyo vimeibuka kama virusi vya Delta.
But the best defense against these variants,
Lakini ulinzi mzuri dhidi ya virusi hivi ni kupata chanjo. Wamarekani wenzangu, ni jambo la kizalendo kufanya hivyo. Fanyeni hivi sasa. Kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya wapendwa wako, kwa ajili ya jamii yako na kwa ajili ya nchi yako.
my fellow Americans, is the most patriotic thing you can do. So please, if you haven't gotten vaccinated, do it. Do it now. For yourself, for your loved ones, for your community, and for your country.
Utawala uliweka lengo la kuwapatia chanjo 70% ya Wamarekani watu wazima ifikapo sikukuu ya uhuru. Taifa lilikaribia kidogo kufikia lengo hilo. Kiasi cha 67% ya Wamarekani wamepata angalau dozi moja ya chanjo. Urushaji wa fataki na mikusanyiko. Wamarekani walisherehekea siku ya uhuru wa nchi yao ambayo ni miaka 245 mwaka huu, wakati kesi mpya za COVID-19 zikiendelea kupungua, lakini pia ni ukumbusho kwamba zaidi ya watu 600,000 nchini Marekani, wengi kuliko nchi yeyote ile, wamefariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.